What a win. What a win. Naam, karibuni tena wapenzi watazamaji wa peji yetu nzuri ya Darajani 1905, Darajani 1905. Mimi mchambuzi wenu Johnson, na leo nitachambua mchezo kati ya Chelsea na Everton ambapo tumeshuhudia Chelsea wakipata ushindi mnono wa magoli 4-0 dhidi ya Everton. Leo pia tumeshuhudia Frank Lampard akimkaribisha Carlo Ancelotti ambaye alikuwa kocha wa zamani wa Chelsea, na kwa namna ya kipekee amepata heshima anayostahili pale Stamford Bridge. Ikumbukwe kwamba Carlo Ancelotti tokea afukuzwe Chelsea hajawahi kurudi tena Stamford Bridge akiwa kocha wa timu pinzani kabla ya hii leo. Leo nitachambua mambo matatu. Nitamzungumzia kinda Billy Gilmour, nitazungumzia performance au viwango vya wachezaji wa Chelsea, baadhi ya wachezaji wa Chelsea, lakini pia nitazungumzia man management au team management ya kocha Frank Lampard na chachu ya management yake iliweza kufanya Chelsea kupata ushindi mzuri mechi hii ya leo. Magoli ya Chelsea yalifungwa na Mason Mount, Pedro, Willian pamoja na Olivier Giroud. Nianze na kinda Billy Gilmour. Huyu kinda amekuwa kwenye headlines kwa takribani wiki hii, na alianza kuwa kwenye headlines kwenye mechi dhidi ya Liverpool ambapo Chelsea ilipata ushindi wa magoli 2-0, huku kinda Billy Gilmour alichukua nyota ya mchezo na akicheza soka safi sana kuweza kusaidia timu iweze kupata ushindi huo mzuri. Lakini pia kinda Billy Gilmour amenyakua nyota wa mchezo huu wa leo huku akipiga pasi 74, nikimaanisha accurate passes ambazo ni pasi nyingi kuliko mchezaji yoyote wa Chelsea na Everton. Nikumbukwe kinda huyu ana miaka 18 lakini anafanya mambo as if ana miaka 28. Kwa hiyo sifa zote ziende kwa kinda Billy Gilmour kwa mchezo mzuri aliocheza na kwa kuwa masterclass kwenye kiungo. Ni yeye aliyefanya connections au link au uwiano kati yake yeye na mabeki, na ni yeye aliyeweza kuwa na mchango katika mashambulizi ya Chelsea. Ukiangalia goli la pili ilianza kwake yeye, kwake Olivier Giroud, Giroud kwake Barkley, Barkley akatoa pasi ya mwisho iweze akampatia Pedro na Pedro akafunga goli la pili. Kwa hiyo tunaona mchango alioonyesha kina Billy Gilmour na hakika anastahili kuwa nyota wa mchezo huu wa leo. Tuje kwenye performance za wachezaji. Leo ningependa kumzungumzia kipa wetu Kepa Arrizabalaga. Ningependa pia kumzungumzia kiungo Ross Barkley na ningependa pia kumzungumzia Pedro. Nikianza na Kepa. Wote tunajua kwamba Kepa aliwekwa bench na kocha Frank Lampard kutokana na kuwa na kiwango kibovu kwa mechi kadhaa zilizopita. Lakini tokea aanze, Kepa Arrizabalaga ameweza kutokuruhusu nyavu zake zisiguswe, nikimaanisha ameweka clean sheet. Na hii kwa kweli ni pongezi kwa sababu tokea arudi kwenye kikosi Kepa ameonyesha utulivu, ameonyesha uwiano mzuri, japokuwa kuna kipindi kwenye mechi alikuwa na some shaky moments, lakini alionyesha ukomavu na kuweza kutokuruhusu nyavu zake ziguswe. Kwa hiyo Kepa Arrizabalaga amefanya vizuri sana na anastahili kubaki kwenye kikosi cha Frank Lampard. Tuje kwa kiungo Ross Barkley. Kiungo Ross Barkley nikimtazama hivi sasa na kiwango anachokionyesha ni kile kiwango alichokionyesha pre-season friendly. Kama unakumbuka, Ross Barkley alikuwa na kiwango kizuri sana katika season friendly za Chelsea, huku akitoa assist takribani 3 katika mechi za Chelsea. Ross Barkley wa sasa ni yule Ross Barkley wa pre-season na ameonyesha kiwango kizuri, huku mechi ya leo akitoa pasi ya mwisho ya goli la pili, lakini pia akionyesha ukomavu katika mashambulizi, akitoa pasi nzuri, lakini pia akileta uwiano mzuri kati yeye na washambuliaji pamoja na viungo wenzake, kimaanisha Mason Mount pamoja na kinda nyota wa mchezo Billy Gilmour. Tuje kwa winga wetu Pedro. Mechi za hivi karibuni tumeshuhudia Pedro akiweza kuwekwa bench kutokana na aidha kuwa na kiwango kibovu au kutokumridhisha kocha Frank Lampard. Lakini majeruhi ya Christian Pulisic na Callum Hudson-Odoi imemsababishia Pedro kuanza kwenye kikosi na kuonesha kiwango kizuri.
Pedro mechi hii ya leo ameweza kufunga goli, ameonyesha composure, ameonyesha fighting power, ameonyesha fighting spirit na kuwezesha timu yake kuweza kupata ushindi huu mnono. Kwa hiyo Pedro pia ningependa kumzungumzia, amecheza mchezo mzuri na anastahili pongezi.
Please don't be offside. Please don't be offside. The Chelsea goal scorer number 11, Pedro.
Upande wa tatu ningependa kuzungumzia man management ya kocha Frank Lampard. Frank Lampard anastahili pongezi na pongezi kubwa sana, na hii ni kwa sababu ya kuwa na imani na kikosi alicho nacho. Tujue kwamba Chelsea ina majeruhi ya wachezaji takribani 8. Loftus-Cheek, wakina Christian Pulisic, wakina Mateo Kovacic, hao wote wameumia. Lakini pia ukiangalia Chelsea ilikuwa haina kiungo wake Jorginho kutokana na kuwa na kadi nyingi, kadi za njano karibia 5. Lakini Frank Lampard amekuwa na imani na watu walio nao sasa, nikimaanisha kumwanzisha Billy Gilmour, kwa akina Ross Barkley, Mason Mount, Pedro na Giroud, ambao kwa namna ya kipekee hawa hawakuwa wachezaji wa kikosi cha kwanza, nikimaanisha Olivier Giroud, nikimaanisha Ross Barkley na kinda Billy Gilmour. Lakini alikuwa na imani nao, akawachezesha uwanjani na wakacheza soka safi, wakamsaidia Frank Lampard, wakamuonesha kwamba tactics za Frank Lampard zinafanya kazi. Na mechi za hivi karibuni tumeona mifumo ya kocha Frank Lampard ikizaa matunda, ikimaanisha timu ikipiga pasi nzuri, timu ikipiga soka safi, timu ikifunga magoli. Tumeshuhudia mechi hizi mbili Chelsea ikipiga mashuti nje ya boksi, ikianza na goli la Ross Barkley, lakini pia nikija kwenye goli la Willian, goli la tatu la Chelsea, ambapo Willian alipiga shuti kali sana lililomzidi kipa Jordan Pickford. Hii ni kimaanisha kwamba mambo anayofanya Frank Lampard kwenye training yamezaa matunda kwenye mechi. Kwa hiyo tumpe muda kidogo kocha wetu huyu aweze kuelezea tactics zake ili mwisho wa siku tuone Chelsea ikifanya mambo mazuri, ikicheza soka safi. Kwa hiyo napenda kutoa pongezi kwa kocha Frank Lampard kwa mifumo yake mizuri, timu ikiwa inakaba juu, inakaba sasa hivi ikiwa na organization, inakaba vizuri, hairuhusu nafasi, nikimaanisha spaces ambazo timu pinzani inaweza kutake advantage, lakini pia ugumu wa ukuta. Tumeshuhudia ukuta huu wa leo ukiwa na Antonio Rudiger pamoja na Kurt Zouma, ambapo wameonyesha ukomavu mkubwa sana na kutokuruhusu nyavu za Chelsea zisiguswe. Kwa kuna uwiano mzuri kati ya Kurt Zouma na Antonio Rudiger, huku Kurt Zouma akifanya good interceptions, akitackle vizuri, lakini pia aerial duels, nikimaanisha mipira ya juu, Kurt Zouma ameweza kuwa mkomavu na kuweza kuokoa. Kwa hiyo credits ziende kwa kikosi chote na kwa timu yote, lakini pia kwa kocha Frank Lampard. Niwakumbushe au niwaambie kwamba huu ndo ushindi mnono sana wa kocha Frank Lampard akiwa kocha wa Chelsea. Najua mtasema kwamba alishinda goli 5 dhidi ya Wolves, lakini ile mechi ilikuwa ni 5-2, ambapo ukifanya mahesabu ni kama goli 3-0. Lakini ushindi wa magoli 4-0 ni ushindi mkubwa sana wa kocha Frank Lampard na hakika anastahili pongezi. Kuhusu kinda Billy Gilmour, amefanya vizuri, amecheza vizuri na anastahili pongezi. Tutegemee kuona hiki kikosi kikicheza dhidi ya Bayern Munich na hii fighting power na hii connections na hii uwiano na hii team spirit, hakika tunaweza kupata matokeo dhidi ya Bayern. Huwezi jua, tunaweza kupindua matokeo. Mimi mtazamaji nashukuru sana kwa kunisikiliza. Ni mimi mtangazaji wenu au mchambuzi wenu Johnson, nikichambua mechi hii. Pia kabla ya kumaliza, usisahau kushare, kucomment, kulike na kufollow page yetu ya Mr. Darajani 1905. Tusaidie tuweze kupata likes hata 50, tatusaidia sana. Nashukuru na nawatakia siku njema. Up the Chelsea, blue is the color, Chelsea is the name. Keep the blue flag waving. Bye.